Umemaliza kazi zako? Alokuruhusu kuingia mezani ni nani?
Hata kuua niko tayari.
Mbona mimi sikuelewi?
Atapona tu.
Mamangu aliuawa.
Nasikia unachokiongea kule.
Atoke hapa nyumbani kwangu, atoke.
Naomba uondoke kwenye nyumba.
Aliyekuruhusu kuja sebuleni ni nani?
Mimi pia.
Naitwa Brighton, ni mtoto wa kwanza wa Mr. Deus.
Mimi humu ndani na watoto hawa watatu basi.
Upeleke chumbani.
Usinione mimi mjinga kuwepo hapa.
Ndio, niko hapa hapa. Hello?
Unatumia kinywaji gani?
Nawashukuru sana wanangu. Kama nilivyowatambulisha, naomba mpendane. Huyu naomba mjali kulingana na hali iliyokuwa nayo. Sana sana nyi wanangu, naomba mtengeneze upendo ndani ya nyumba hii. Umenielewa? Huyu naye ni kaka yenu. Hawaheshimu na yeye mtamheshimu kama kawaida. Hasa wewe yuyu. Muda wote unashinda hapa nyumbani. Naomba mahitaji yote yanayohitajika ahudumiwe. Umenielewa? Na utakuwa unamhudumia kwa shida yote ambayo anahitaji. Umenielewa?
Sawa.
Kazi njema.
Johnson, hiki ndio chumba chako. Jisikie uko nyumbani na karibu sana.
Asante sana Yuyu.
Okay, sawa. Mimi nipo jikoni napika. Ukihitaji chochote utaniambia.
Usijali.
Mama. Uko wapi mama? Mama, mambo yamekuwa magumu. Yamekuwa magumu mama. Si nilikwambia mimi? Huyu mzee wako, sikamleta huyo Johnson wake. Ndio kaja hapa anatutambulisha na mwanae huyu. Ndio Johnson. Kamleta ndani mama sasa hivi. Alikuwa wako ndani.
Nimevurugwa. Nimevurugwa mama. Si nilikwambia lakini mambo ndio yashaenda kuharibika. Sisi tutafanyaje? Mama njoo. Poa, haya mama, haina noma. Fanya fasta basi. Nimevurugwa bora hata wewe.
Baba Blai, nakuomba mara moja ndani.
Namna. Nakuja. Mama Brighton, vipi tena?
Baba Blai,
Na mke wangu.
wewe wakunitenda hivi?
Nini tena mke wangu, eh?
Umeanzaje kumleta Johnson humu ndani bila makubaliano, pasipo kuniambia mimi mkeo?
Eh?
Umeanzaje kumleta Johnson humu ndani?
Na Brighton. Ujue nayo ni damu yangu mke wangu.
Simtaki hapa nyumbani. Atoke hapa nyumbani kwangu, atoke. Nimeshakwambia, nimeongea, sitaki tena maswali hapa. Sihitaji. Usinivuruge hapa.
Wewe mbona uko huna huruma lakini Mama Brighton? Ifike stage uwe na huruma, wewe ni mama, wewe ni mzazi, uwe na huruma, eh?
Mimi sikumzaa.
Wewe sikudanganya.
Sikumzaa Johnson mimi.
Kwani wewe si mwanao peke yako na wewe mwenyewe si mwanao?
Humu ndani mimi na watoto hao watatu basi. Simuhitaji humu. Simuhitaji Johnson humu ndani. Sitaki maneno, sitaki maswali, sitaki mjadala.
Mwanamke uwe na huruma, uwe na huruma, eh?
Usinitafute we mzee. Nakwambia usinitafute baba.
Hapana, sio hivyo mke wangu, eh?
Haya.
Uwe na huruma mke wangu.
Haya.
Yaani mtoto wangu kweli ni mtoe ndani ya nyumba hii? Kitu ambacho hakiwezekani.
Johnson mpenzi wangu,
Naam.
mbona hali yako haipo hivyo kama mwanzo? Tuliachana tu, wewe ni mzima kabisa, na kwaje leo wewe ni kipofu?
Acha tu mpenzi wangu, dunia duara siku zote.
Sio kawaida hiyo. Nimekutafuta muda mrefu, miezi imeenda. Leo tunakuja kukutana umwe huoni. Huoni kama ni kitu cha ajabu sana.
Yuyu, sinakumbuka ile siku tumeonana mara ya mwisho tukaagana. Mimi nilirudi zangu Sumbawanga, lakini kitu ambacho nilikutana nacho nashindwa hata kukuelezea.
Niambie tu mpenzi wangu, shida ni nini mpaka umekuwa hivyo?
Nakumbuka tuliahidiana na tulikubaliana tujitahidi sana kuwasiliana kwa ukaribu, lakini mambo yalikwenda ndivyo sivyo, na mawasiliano yalikata pale ambapo mamangu mzazi alifariki.
What?